Mtazamaji wa KTV TZ Online, hili huenda likawa ni miongoni mwa matukio makubwa ambayo yanakwenda kutokea ndani ya wiki hii hapa Zanzibar. Ni ujio wa filamu ya Jumba la Maajabu, filamu iliyobeba historia kubwa ya Zanzibar na Afrika Mashariki, ikiwa na mchanganyiko wa tamaduni za watu tofauti. Wengi wanalifahamu kama Beit la Ajaib, jumba la kale linalopatikana visiwani Zanzibar, ambalo filamu hii imejikita kulizungumzia kwa lengo la kuujuza umma ndani na nje ya Zanzibar ili kulifahamu zaidi kihistoria. Miongoni mwa waongozaji wa filamu hii ni Juma Abdallah Juma, ambaye anatueleza ni kwa nini wameamua kutengeneza filamu hii.
Mwanzo wa filamu hii kwa history ya East Africa, history ya Zanzibar muhimu sana kwenye history ya dunia. Na history ya East Africa mchanganyiko ya culture chungu zima kutoka miaka elfeni kutoka sasa. Kwa filamu hii tulikuwa taka kama kuijalia history hii dunia nzima watu wapate kujua vipi history ya Zanzibar na culture ya Zanzibar. Si sasa hivi, hata ya generation zinakuja halafu wapate kujua habari ya history ya Zanzibar na East Africa. Kwenye makala hii au kwenye filamu hii tunichukua sisi Beit la Ajaib, Beit la Ajaib kama kito kwenye history ya East Africa. Manake Beit la Ajaib ilijengwa zamani na ilipitia watu wengi na vitu vingi vilikuwa kwenye Beit la Ajaib. Tukachukua Beit la Ajaib kama mtu anaelezea juu ya history ya East Africa pamoja na Omani.
Siku ya Alhamis maeneo ya Ngome Kongwe itakuwa ni siku ya kuonesha filamu hii ya Jumba la Maajabu, huku swali la msingi likiwa ni kwa nini wameamua kuandaa filamu hii.
Siku Alhamis tutaonesha hii filamu zote hizi filamu tatu, lakini Alhamis tunayo filamu moja kiasi dakika 90 special ya kuonesha kwenye sinema, na tutaonesha mapalio ya hizi filamu tatu kwenye filamu moja. Tutaelezea uwanzo wa Beit la Ajaib, na Beit la Ajaib itaelezea history yake kwa sauti ya Najat. Itafanyika hapa kwenye hii stage ya Ngome Kongwe. Kitu jingine, lazim Stone Town na history ya Stone Town ya Zanzibar wafundishwe next generation, wafundishwe watoto skuli, waletwe watoto wapate kujua zaidi kwa history ya Zanzibar na upande wa Zanzibar kwenye international history. Na kwa filamu hii tunataka kuonesha zaidi culture. Manake culture na history kitu kama kihai, lazima wewe ukioneshe kila pahali mtu apate kuwa na hamasa kuja East Africa, kuja kutembelea Zanzibar.
The big issue was that I felt that there was a problem between Oman and the peoples of East Africa. And I felt there must be a way to mend this problem, to do away with it. And when I was here 5 years ago, I got the feeling that it would be the right time to try to start the dialogue again between Oman and the countries of East Africa. And me, as a European from Germany, I thought I'm good because I'm from the outside. I have a neutral position, so I can act like a judge between the two parties. And this film is the result of my examination of this wonderful story and history that took place between Oman and the countries of East Africa. And the whole world should know about it. And that's why we did these films.
Utengenezaji wa filamu hii umehusisha wazawa pia, ambapo miongoni mwa hao ni Najat Omar ambaye sauti yake imetumika kwa asilimia kubwa, na Rashid Amin Abdallah akishiriki kwa upande wa uzalishaji wa muziki na sauti pia. Je, wanazungumziaje juu ya ushiriki wao katika filamu hii?
Kwangu mimi nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui. Maisha ya Tip Top, maisha ya Waarabu walivyokuja Zanzibar, maisha ya Waarabu na Njia zote za kuuza dhahabu, pembe za ndovu kutoka hapa hadi Mombasa, hadi Kilwa, hadi Kigoma. Kwa hiyo kwanza ni fahari kuona kwamba wageni wametoka mbali, wamekuja hapa kuja kuitoa simulizi ya Beit al Ajaib, lakini wametumia sauti za wazawa. Na mimi nikiwa kama msimulizi, manake nilivaa huo uhusika. Kwangu ni fahari kubwa sana na nashukuru sana kupata hiyo nafasi. Ni makala nzuri sana na nawakaribisha tu Wazanzibari wote waje waone simulizi ya nyumba hiyo iliyoko nyuma ambayo sasa bado inaishi katika vichwa vya watu wengine ambao wameipa thamani.
Na kwangu mimi nimejisikia furaha sana kushiriki katika kazi hii kubwa ambayo ni ya kimataifa zaidi, lakini kubwa lililonivutia zaidi ni ushirikishaji wa sisi tuseme local artist ambao artisti wa nyumbani afu ni wa chini kabisa, kwa kuona ndugu zetu kutoka nchi za nje wamekuja wamefanya hichi jambo kubwa sana, lakini pia wameonelea washirikishe watu wa nyumbani. Kwa mmoja kati ya watu wa nyumbani na mimi ni mmoja wapo kati ambaye niliopata nafasi kwa upande wa production. Sauti ambazo utazisikia katika filamu hii zimetengenezwa na dada wa Kizanzibari pia, lakini producer wa zile sauti ni mimi Rico Singo, ambao tumeandaa ile yote na kwa kushirikiana na hawa wageni kutoka nchi za nje. Kwa hiyo kwangu mimi najisikia vizuri na nimepata kujifunza vitu vingi, kwa sababu ya hapo mwanzoni sikuelewa kabisa historia ya lile jumba. Nilikuwa naliona tu na nalisikia ni jumba letu la enzi.